Ya ubaguzi, ya ukabila na chuki, na nikawaambia mara hii kwa mapenzi ya Mungu tutafanya juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, tuondoe siasa ya ukabila na ubaguzi. Mambo ya maendeleo iwe ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni bana, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaeleza watu wa Pwani, poti ya Mombasa haiwezi kupelekwa kwingine. Ndio sababu operation ya port nilirejesha Mombasa siku yangu ya kwanza ofisini. Na hiyo haitoshi, leo tunapanua poti ya Mombasa, tunapanua Dongo Kundu, tunatengeneza barabara zaidi, tunajenga affordable housing, tuhakikishe ya kwamba Mombasa hii inakuwa for sure the second largest city in the Republic of Kenya. Mombasa hoye! Na sababu hiyo ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa. Leo tumekuja kuanzisha hii soko yenu hapa, na hii soko tuko nayo hapa ilikuwa soko mzee, si mnajua hivyo? Na nimekubaliana na Abdulswamad gavana wenu ya kwamba hii shamba ambayo ilikuwa ya kaunti amenipatia mimi, nimeweka pesa hapa milioni 600 kujenga soko ya ghorofa 4 na kujenga affordable housing ya ghorofa 16 juu yake, ndio wananchi hapa wapate makao na wafanye biashara. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Sikizeni bwana, mimi niliwaeleza tutafanya mpango wa affordable housing, wengine wakaniita Zakayo, oh sijui nini, lakini leo hii Mombasa kupitia kwa affordable housing tumeweka pesa 31 billion Kenya shillings ya kubadilisha hii Mombasa. Manyumba tunajenga hapa Mvita nyumba 2,000, pale Changamwe tunajenga nyumba 2,000, pale Nyali tunajenga nyumba 2,000, pale Likoni tunajenga, hapa Jomvu tunajenga nyumba 10,000 mpya inajengwa hii Mombasa County kupitia kwa affordable housing. Tuendelee ama tuendelee bwana? Waliniita Zakayo, lakini leo manyumba inajengwa, soko ndio hii inajengwa hapa. Mnasema tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa, kwa sababu tumesema hii Mombasa lazima tuibadilishe. Pia nawahakikisha ujenzi wa Dongo Kundu inaanza. Maji ya Mwache ninamaliza in the next 6 months. Maji itajaa hapa Mombasa, itaenda Mariakani, itaenda Kilifi, itaenda Kwale, kwa sababu hiyo mradi sasa tunaikamilisha. Tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha Mombasa County, na Mombasa County itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Sio soko hii peke yake ninajenga, ninajenga soko ingine nne ili tuhakikishe ya kwamba Mombasa inakuwa a modern city. Hapa kwenda kupitia Nyali, nimesema ya kwamba tupanue hiyo barabara. Sasa tunafanya barabara ya leni 4 kutoka hapa bridge ya Nyali mpaka Mtwapa, na kutoka Mtwapa natengeneza mpaka Kilifi, ndio ifunguke sehemu hii. Hii Mombasa iwe ni city ya kisasa. Sio mchezo bana. Sio kama tunaelewana. Unasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile nimesema ya kwamba port yetu ya Mombasa vile tunaipanua, Dongo Kundu tunaiongezea, na vile vile tuhakikishe ya kwamba kuna biashara ya kutosha, vijana wa hapa wapate ajira. Leo asubuhi nimekuwa pale Mariakani. Pale Mariakani nimefungua substation ambayo italeta stima kutoka kule Naivasha, stima kutoka Ethiopia ambayo sasa itafika Mombasa hii, kugurumisha kampuni na viwanda hapa Mombasa, ndio kuhakikisha kwamba nafasi za ajira zinapatikana kwa vijana wetu. Mombasa hoye! Tatizo kubwa la Mombasa hii ilikuwa ni stima kidogo. Stima hapa haifiki, ilikuwa ni mambo ya thermal power ambayo ina charge pesa nyingi, lakini sasa kuanzia leo ile substation tumefungua pale Mariakani, sasa stima ya bei nafuu itafika Mombasa. Stima ya kutosha itafika Mombasa. Dongo Kundu itapata stima, Kilifi itapata stima, sehemu hii yote itapata stima, ndio tuweze kuweka viwanda ya kutosha ili vijana hawa wapate ajira. Jameni, tuendelee na kazi ambayo inaendelea. Mombasa hoye!
Mimi nilikuwa hapa Thursday na nimetangaza rasmi kwa kwamba watu wa Mombasa County wamesumbuliwa sana na mambo ya uskwota, mambo ya watu wanaishi kwa mashamba ya absentee landlords. Nimechukua pesa ya serikali bilioni 5 kununua hayo mashamba niwapatie nyinyi muweze kuishi kama wenyeji wa taifa letu la Kenya, mtoke kwenye uskwota. Jamani, nawaeleza bwana, mtu kuishi squatter ni kama mkimbizi katika taifa lake. Ni kweli ama si kweli? Mtu ambaye anaishi squatter hajui ataishi siku ngapi, hajui atafurushwa lini, hawezi kupanga mambo ya maisha yake, hawezi kupanga kilimo, hawezi kuungana hawa viongozi wote kusema tunamaliza mambo ya uskwota pwani hii. Mimi narudi hapa Mombasa ndani ya siku 90 na kuja hapa kutapatiana title deeds 200,000, 200,000 title deeds kutokana na mashamba ya absentee landlords, nipatie watu wa Mombasa muweze kuishi kama wenyeji jameni. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimekubaliana na huyo Abdulswamad ya kwamba hatutaki tena mwananchi ahangaike na gharama ya hospitali. Mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Pesa, gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnaelewana mimi watu wa Mombasa? Mombasa hoye! Wacha nirudie munielewe. Nimesema hivi, mambo ya afya sio starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Afya ni haki ya kila Mkenya, na ndio tumesema hatutaki tena mwananchi aende ati alipe gharama ya hospitali. Hatutaki tena mwananchi auze shamba yake. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Gharama ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya. Mombasa tunaelewana? Nasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza vile vile, na nataka mnisikize vizuri.